Moja, kila tone la manyunyu haya lina riziki yake. Kwa hiyo usikimbie hii riziki. Hapa kisa kimoja cha kuchekesha. Na bwana mmoja alitoka kwenda katika safari zake, mvua ikanyesha. Kwa kuwa mvua yanyesha, yule bwana akaulizwa, hakuikimbia mvua. Akaulizwa, bwana, mbona huikimbii mvua bwana? Sema hii mvua bwana ina baraka, kwa hiyo kila ikinitosa ndio baraka zenyewe. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, atoka yule aliyemuuliza mwenzake. Bahati nzuri apita mtaa ule ule, mvua yanyesha. Yule bwana anamuona
Kelele huko, acheni kelele.
anakimbia. Yule si aliniambia mvua ile ina baraka ile, mbona leo akimbia mvua? Kamuuliza, bwana samahani bwana, juzi uliniambia bwana, vipi? Bwana sema naogopa kuikanyaga hii baraka. Sasa jamani, msikimbie kwa kuwa hii ni baraka, wala msiogope pia kuikanyaga. Ama baada, ufupi wa maneno yangu uko katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imesomwa hapa na wasomaji wetu, na kabla sijaitaja hiyo aya nitamuomba ndugu yetu hapa bwana harusi asikilize vizuri haya maneno. Mwanamume katika ndoa ni tafakuri, mwanamke katika ndoa ni maneno. Mwanamume katika ndoa ni tafakuri, yaani wewe nafasi yako ni kufikiri, nafasi ya shemeji ni kusema.
Allah.
Na hili ndilo litakalothibitisha wanaume wako
Hayır Allah.
na akili yako, kwa sababu tofauti ya mwanamume na mwanamke, utukufu wao ni ibada, sio jinsia. Nisikilize vizuri, naanza kwanza. Mwanamume katika ndoa ni tafakuri, mwanamke ni maneno. Yaani wewe utakiwa utafakari, yeye aseme, kwa sababu wewe ukamilifu wako ni kule kufikiri, yeye ukamilifu wake ni kusema. Tunapishana pale ambapo wewe unataka kusema na yeye anataka kusema. Kwa hiyo wewe hautashinda kwa kuwa maumbile yako ni kutafakari, yeye atashinda kwa kuwa maumbile yake ni kusema.
Jalla jalal. Allah.
Cheo cha mwanamke na mwanamume kidaraja ni ibada, siyo jinsia. Na haya sikuyasema mimi, ameyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipomsifu Mama Maryam, mwisho ile aya akasema wakanat minal qanitin. Umesoma unajua kwamba qanitin ni katika jamaa gani? Imam Mudhakkar Salim utajua mwenyewe, au jamaa taksir utajua mwenyewe. Kwa hiyo sifa ya qanitin kapewa Mama Maryam kwa sababu ya utukufu wake katika ibada, lakini atabaki kuwa ni mwanamke tu kama lau Angekuwa na mume basi mume wake angekuwa na cheo kikubwa kwa ndoa, katika ndoa kuliko yeye. Si unanielewa Sheikh? Sasa ninachotaka kukisema kwamba wewe nafasi yako ni kufikiri ni hii aya iliyosomwa hapa, wa min ayatihi, na katika dalili na alama za Mungu, an khalaqa lakum, ni kuwaumbieni nyinyi wanaume. Si sote, hatumo sote wanaume. Katika dhamiri ya lakum utakuja ijua si wanaume wote. Mwisho wa hii aya, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu. Hawa wake tulioumbiwa sisi, sababu ni utukufu wa Mungu, ni alama ya Mungu katika kumjua Mungu ni nani, ni kutuumbia sisi wanawake. Lakini wanawake hawa waliotuumbia wametokana na nafsi zetu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, Aisha bid'atun minni, huyo Aisha huyu ni sehemu katika kipande cha nyama changu, katika Fatima ni sehemu katika kinyama changu. Maana yake ni ile ile asili kwamba hakuna mwanamke yeyote hatokani na mwanamume. Ukimbuguzi mwanamke umejibuguzi we mwenyewe,
Allah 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 Allah.
ukimuuzi mkeo umejiuzi mwenyewe, kwa sababu wewe haukamiliki bila yeye. Litaskunu ilaiha, Allah subhanahu wa ta'ala sema ili mpate kutulia kwa hao wanawake, kwa hao wake zenu, kwa sababu asili ya mwanamume ameumbwa hali ya kuwa yeye ni mutaharikun,
Jalla jalalu.
hajatulia, atingishika hivi. Ndio maana kuna baadhi ya viungo vya mwanamume hutingishika kwa sababu ndiyo asili yao. Sasa litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia, kwa sababu asili yenu mwatingishika sana. Sisi wanaume twatukutika, ili tutulizwe ni hawa tulioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatuwezi kutulizwa mpaka aya hii iendelee na uielewe na uifanyie kazi. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma. Jaala hapa ni kwa maana ya khalaqa.
Allahu akbar.
Maumbile ni riziki, na kuna wengine wana vichwa makubwa, wengine wana vichwa vidogo, wengine wana macho makubwa, wengine wana macho madogo. Kwa hiyo wajaala bainakum mawaddata wa rahma, usije ukalazimisha mapenzi makubwa wakati Mungu riziki yako amekujalia mapenzi madogo.
Aswaliwe Bwana Mtume. Sallu alayhi.
Ukimwona mtu kampenda mkewe kwa kumnunulia gari, wewe mpende mkeo kwa kiwango chako cha kumnunulia viatu vizuri, dera zuri, ndiyo kiwango, ndiyo riziki ya mapenzi yako ile.
Takbir.
Allahu akbar.
Wajaala bainakum, kati ya mwanamke na mwanamume, mawaddatan wa rahma. Hapa kumegaiwa kwa sababu wa min ayatihi an khalaqa lakum. Tuanze hawa wanaume wamegaiwa nini? Mapenzi. Wanawake wamegaiwa huruma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe chukua mapenzi, ukimpenda mkeo atakuhurumia, utamwona kwa nguo zako enda kufua wala hujamwambia, utamwona akuuliza utakula nini wala hujaweka pesa mezani, kwa sababu umemwonyesha mapenzi, yeye akuonyesha huruma.
Jalla jalalu.
Ukimwonyesha huruma umeingia kwenye nani zake, atateseka zaidi ili umhurumie zaidi.
Kila mwanamke unavyomhurumia ndio ajiweka mnyonge zaidi umhurumie. Kiwango humu. Sauti pia asiitoe. Mpende, yeye atakuhurumia. Kumpenda ni kuijua nafasi yako kwake, huduma zake kwako. Huyo aumwa hospitali ndio umempenda. Huyu leo kanuna, huyu ndamnunulia chips. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa inna fi dhalika, maneno yote haya niliyosema na niliyoanza kuyasema kwamba mwanamume nafasi yako ni tafakuri, mwanamke nafasi yake ni kusema. La ayat liqaumi yatafakkarun. Ndio maana nikasema wa min ayatihi an khalaqa lakum, si wanaume wote, ni liqaumi yatafakkarun, wale jamaa ambao watakuwa wanaifikiri ndoa, wanafikiri maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu kutuumbia sisi. Sababu si wote, kuna watu wameoa humu majumba yao ni kama vita. Kwa hiyo ukitafakari vizuri ndoa, utajua kwamba ndoa ni kufikiri. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake ni vazi letu na nyinyi ni vazi lao. Tuvaane, tuvaane. Nini maana kuvaana? Hakuna kinachovaliwa kwa akili ya haraka ni nguo. Basi vaa nguo nzuri,
Allah, Allah, Allah.
vaa nguo nzuri. Maana yake muone yule mwanamke ndiyo nguo yako unataka kuivaa. Kwa hiyo ifue, ipige pasi, ifukize udi, ndipo uivae, na yeye atakufua, atakuanika vizuri, atakupiga pasi, atakufukiza udi na atakuvaa.
Jalla jalalu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini ukimfanya yule ni vazi lako lile la kwendea shamba lile, watafuta jipensi la ovyo ovyo limechanika chanika, ndio wamfanya mkeo ndio vazi lako, wamvaa hivyo, na yeye atakuvaa kwenye vazi baya.
Jalla jalalu.
Hebu kaniwekee maji chooni bwana, nimechoka. Kaya nenda tusenda oga, nenda mwenyewe bwana. Ndio umemvaa vibaya na yeye akuvaa vibaya. Kwa hiyo tuwavae vizuri wake zetu ili na wao watuvae vizuri. Tuwasafishe wakichafuka kama tunavyovisafisha nguo zetu wakati wa kuzivaa zikichafuka, na wao watatusafisha mavazi yetu, kwa sababu Allah asema wao ni mavazi yetu na sisi ni mavazi yao. Shekhe, umenielewa? Mwanamume ni nini? Tafakuri. Mwanamke ni nini?
Mazungumzo.
Maneno. Ukimwona siku asema sema, ujue ni ile asili yake. Weka kimya. Maana utatafakari vipi ukiwa na wewe wasema? Ili utafakari lazima unyamaze. Kwa hiyo yeye akisema mimi nimechoka, nipe talaka yangu, maisha haya sikuyafikiria mimi kama nitakuja ishi hivi, afadhali ningekuwa hivi, ningefanya hivi, nikafanya hivi. Weka kimya.
Allah, Allah, Allah.
Elewana sasa? Niache, nimekuchoka, sikutaki. Kaa kimya. La mwisho kabisa, ukiona kakasirika, toka. Lakini ukitoka ukirudi, ushike kitu mkononi.
Yalla.
Chips.
Na rafiki yangu mmoja alikuja kuniambia maneno. Aliniambia kwa nimegombana na mke wangu. Sione siku kasema hapo kaona tugombani. Tugombana.
Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Lazima ukae ufikiri kwanza. Kikurupuka utakurupushwa. Anaambia kama akakasirika na asema hakutaki tena, usipate tabu. Kwani ulimpataje pataje? Nilimtongoza. Mpaka ukamwoa eh. Sawa. Basi kamtongoze upya. Tena sasa hivi utamtongoza vizuri kwa sababu unaye nyumbani. Sasa shekhe, ukiona kakasirika toka. Katafakari kuja kumtongoza upya. Mambo. Kuwa serious. Atacheka, atafurahi. Bila wewe silali. Akifurahi ndio mtongoza upya, una 10,000, una 20,000 wampa. Kama ulivyokuwa mwanzo wa mwanza sasa kumpa viela, mpe siku hiyo. Wamtongoza upya, atakaa vizuri, atakaa sawa, maisha yataendelea. Walhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.